Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena siku nyingine nzuri kabisa hii hapa ya Alhamisi katika nafasi yetu nzuri hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti kila siku, magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama bado huja subscribe channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, basi hebu jaribu kufanya hivyo. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama lako kwa upande wako limekuja kwa Kiswahili, basi utaona hilo neno limeandikwa fuatilia. Hebu jaribu kulibonyeza ili hapo neno, mpenzi mtazamaji, utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Unakuwa utapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema kabisa, yani 12 juu ya alama magazeti yanakuwa yapo hewani. Mpenzi mtazamaji, ni kubonyeza tu hapo neno ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Bonyeza ile hapo neno, mpenzi mtazamaji, utakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa ambayo inakuwa inakuletea magazeti kila siku asubuhi na mapema. Mimi nisikuchoshe sasa, nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapa la Uhuru kama kawaida. Wenyewe wanakuambia Benki Kuu, taasisi 13 za serikali kuchunguzwa kwa rushwa. Wanakuambia Trump kikangoni tena kwa ukwepaji kodi. Wanakuambia serikali yaiweka mgongoni Stars. Anakuambia WhatsApp ilivyotumika kuvujisha mitihani. Anakuambia walimu waratibu elimu walimu waratibu elimu waliunda kundi kusambaza majibu. Anakuambia ofisa usalama ndiye aliyeshtukia mchezo, vigogo 10 washutumiwa. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia CCM pamoja CCM kidedea, diwani akiwatosa wapinzani. Anakuambia Mwinyi hakuna wa kumfananisha na JPM. Ukurasa wa nyuma ukiligeuza gazeti la Uhuru wanakuambia serikali yaiweka mgongoni Stars, yanika siri kuisafirisha kwa Dreamliner. Safi sana. Wanakuambia mzungu acharuka Simba, mkutano mwezi ujao, Yanga ya mshtaki Kotei. Hilo ni gazeti la Uhuru linakupa yapo habari, mpenzi mtazamaji. Serikali yaweka mgongoni Stars, yanika siri ya kuisafirisha na Dreamliner. Hebu tuende katika gazeti jingine, mpenzi mtazamaji. Gazeti gani hili? Ni gazeti la Tanzanite. Wenyewe hapo wanakuambia Dodoma yatoa tamko udanganyifu mitihani darasa la 7. Mwinyi namkubali sana Rais Magufuli, anakuambia asifu uongozi wake mahiri, kasi ya maendeleo. JPM ataka mabadiliko wizara ya mambo ya nje. Wanakuambia Majaliwa, serikali ya wapa wakulima mikopo ya bilioni 56.45, anasema zaidi ya wakulima wadogo 500, 5,000, 52,700 mikoani, mikoa 13 imenufaika. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la Tanzania tunakwambia Yanga ya mshtaki James Kotei TFF, wanakwambia Stars kutua Cape Verde na Dreamliner. Anakwambia Juma Abduli Akilimali warejea kikosini Yanga. Dreamliner hilo ndio litakawashusha Simba, Taifa Stars pale, mpenzi mtazamaji, katika huo mji. Twende katika gazeti jingine hili hapa, Sauti ya Watu, Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia kwamba mkurugenzi Neki anavyoonyeshwa kidole, anakuambia mara waratibu walimu wakuu wavuliwa vyeo, Yanga yavunja mkataba na Marcon. Anakuambia DC alimpigisha magoti mtendaji apata kwikwi. Anakuambia madiwani Chadema CCM wazichapa. Anakuambia chanzo ni uchaguzi wa naibu meya Ilala, mshindi atangazwa chini ya polisi. Anakuambia mzee Mwinyi ajitabiria kifo chake. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia TLS kupinga sheria kandamizi mahakamani. Anakuambia Melania Trump atembelea kituo cha utumwa Ghana. Ukurasa wa 13 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Rai, kurasa zake za mbele hapa wanasema kwamba Lipumba Maalim Seif waungana. Anakwambia vita ya urais CCM pamoja na Zanzibar haiepukiki. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia matukio mawili kumsulubu Lugola. Anakwambia mambo ya nje ndiyo robo ya uchumi wa viwanda. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Rai wanakwambia Cameroon kuipisha Morocco wenyeji African. Ukurasa 2019 mfumo wa mapato unavyozinyonya klabu. Ni mfumo gani huo mpenzi mtazamaji? Hebu ingia katika gazeti lako ili hapa la Rai, unaweza kusoma vizuri huo mfumo wa mapato unavyozinyonya hizo timu mpenzi mtazamaji. Sasa tuende katika gazeti nyingine la Mtanzania. Mtanzania anakuambia kufutwa matokeo ya darasa la 7 balaa laibuka. Anakuambia Stars yapewa Dreamliner kuiua Cape Verde. Ukurasa wa 24 anakuambia Ukawa CCM wazichapa kavu kavu. Ukurasa wa 4 anakuambia ni baada ya figisu za uchaguzi wa naibu meya Ilala, mgombea CCM atangazwa mshindi, naibu waziri atimuliwa. Anakuambia JPM Mwinyi ni mnyenyekevu. Haya ni maneno ya Mwinyi. Anakuambia Fatuma Karume, mawakili kapingeni sheria mahakamani. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma Mtanzania anakuambia Wema Sepetu amtamani Duma, anakuambia anayedaiwa kumtwanga mguu beki Yanga ashtakiwa TFF. Anakuambia Taifa Stars yapewa Dreamliner kuiua Cape Verde. Sawa sawa, hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma na mbele ndio linakupasha hivyo. Twende katika gazeti jingine, ili hapa ni gazeti la Mwananchi wenyewe kurasa wa mbele wanasema nini hapa? Ukurasa wa mbele wanakuambia Dr. Kimei aondoka CRDB siku 240 kabla ya muda wake. Anakuambia mtandao wizi wa mitihani waondoka na vigogo cha Chemba. Wanakuambia Mwinyi sina kitu, sina siku nyingi za kuiacha dunia. Anakuambia atoa wosia kwa scout nchini akisema hataki huko anapokwenda wamtie aibu. Nyuma yake waziri wa zamani Wantumu haimiza atoa machozi. Haya, kwa chini anakuambia mjadala mkubwa wa uchumi wa viwanda kufanyika Dar es Salaam leo. Anakuambia madiwani wa chapana makonde uchaguzi wa naibu meya Ilala. Mchungaji Msigwa aingia katika vita na RC wa Iringa. Lulu kuwa raia huru baada ya siku 39. Ukigeuza kwa nyuma Mwananchi wanakuambia ubabe Makambo wawa kuziponza Yanga pamoja na Simba. Dreamliner ya ATCL kuipeleka Taifa Stars Cape Verde. Haya ni habari njema sana kwa Taifa Stars kwamba Dreamliner linaenda kuwatua pale uwanjani. Mwakyembe mwenyewe anakuambia kisaikolojia tulikuwa tumeshawapiga 2-0. Haya, twende katika gazeti la Nipashe ili hapo anakuambia mzee wa ruksa atoboa siri watu wanavyompa ujumbe wa rais. Anakuambia harufu ya ufisadi BOT, waziri aagiza uchunguzi wa TAKUKURU haraka. Haraka taasisi zingine 30 za miradi 98 nayo kumulikwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia Mpina ang'aka bilioni 100 kuagiza samaki pamoja na maziwa, na kuambia ngumi zaibuka. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, wanashikana makonde. Anakuambia ngumi zaibuka uchaguzi naibu meya wa Ilala. Anakuambia walimu wafunguka chanzo udanganyifu wa mtihani. Gazeti hili hapo la Nipashe kwa nyuma hapo anakuambia Dreamliner kuipeleka Taifa Stars Cape Verde, Simba Yanga ni vita. Anakuambia Lion bado hasira za sare Taifa kuzishukia timu hizo baada ya kila moja kueleza nia. Tuende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti la michezo hili hapa ni Mwana Spoti. Mwana Spoti wenyewe wanakuambia Zahera amzuia ajibu Simba, ashusha mikoba yote kwa Mwandila. Anakuambia mastaa Man United kusepa kwa Dewji Msimbazi hampoi. Dante Conte mbona wanakazi, Mbelgiji aiwahi TP Mazembe.
Kwa nyuma katika tetesi za mastaa majuu anakuambia PSG wageukia mbio za kumnasa Paul Pogba, anakuambia sukuma benchi. Huyo ni Ferdinand, anakuambia wamponda Lukaku. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo ya Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2018. Nikutakia siku njema mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.